Kicheche.
Naam.
Mbwa mimi, mambo vipi?
Safi Ankali Mambi, kwema?
Kwema kabisa, umepoa sana tajiri yangu.
Ya kabisa, maisha ni mazuri.
Hongera sana. Vipi kazi zinaendaje?
Kazi namshukuru Mungu amesaidia, mashabiki wamezipokea.
Kicheche, imefika time ya kufunga ndoa. Je, mwanamke mwenye sifa na vigezo gani atapata nafasi ya kumwoa?
Hilo sio swali la kupepesa, ni mwanamke akiwa na tsunami tu imeisha.
Akiwa na
Tsunami imeisha.
tsunami kwa maana gani, Kicheche?
Akiwa na mtulinga
Bado umeniacha?
au akiwa na mtungi wa gesi, namaanisha akiwa na makalio, huyo lazima nioe.
Miss Bantu, kwa nini unapenda mwanamke mwenye makalio makubwa, Kicheche?
Ya. Mimi napenda tu nikiwa ndani hivi, akiwa anapita sebuleni, anarudi nikiwa namwangalia tu roho yangu nalidhika.
Lakini akiwa na makalio makubwa kichwani emte, vipi kwa upande wako, utaishi naye?
Hamna shida, hizo akili tutavumiliana, kikubwa awe na nyama tu.
Kwenye upande wa malezi wa watoto,
Malezi nitalea hata mwenyewe, hamna shida baba.
kupanga na kushauriana maendeleo ya familia.
Hatokuwa anashauri chochote, kazi yake itakuwa ni kunipa burudani tu basi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ushampata pengine?
Na sasa hivi bado sijapata, nafurahia kwanza maisha na wengine wengine, ikifika time ya kuoa ndo nitaoa.
Na umepanga mwaka gani rasmi Kicheche anaingia kwenye maisha ya ndoa?
Sitakudanganya, bado kwanza nafurahia furahia ujana kwanza.
Kicheche, na sio sawa kiafya.
Kiafya unasema kuwa na wanawake wengi hairuhusiwi.
Michepuko michepuko, kuna maradhi.
Okay, ila mimi uzuri nazingatia mambo ya afya, kwa hiyo hiyo hainipi shida.
Neno moja la kumwambia mwanamke ambaye utafunga naye ndoa, Kicheche.
Yeye kama anakuja kwangu asije kwa ajili ya kushauri, asije kwa ajili ya kutengeneza familia, yeye aje kwa jambo moja tu, la kunipa burudani, hakikisha nafurahia maisha nisiboeke.